Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ambayo Sanchi World ikaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ambako Sanchi World bwana ameposti hii video yuko Zanzibar huko.
Mikocheni zangu bichi nalo pepo wa bahari,
Alafu tu akasema kwamba living in colors.
anayumba yumba akidondosa kishenzi.
Hatari kweli kweli. Sasa huyu hapa anasema kalio na kubali mguu no, kalio na kubali mguu no. Sanchi World akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba ulitaka niwe na miguu kama fimbo. Akacheka. Wafateni wenye mizigo mikubwa na miguu chelewa. Hapa mbona kama anamsema malaika. Ulitaka niwe na miguu kama fimbo, wafateni wenye mizigo mikubwa na miguu chelewa. Manake Sanchi World yeye anajijua kwamba ana mzigo mkubwa, kwa hivyo lazima mguu pia vile vile uwe mkubwa. Yeye anasema kwamba nani malaika au? Of course. Yani hata mimi nimesema tu hivyo hivyo, hata watu pia hapo unaona. Huyu anasema kwamba nani mwingine ana mguu chelewa kama sio malaika. Huyu anasema au miguu ulitaka iwe kama ya mke wa DJ maarufu. Huyu akaja akasema kwamba anataka miguu kama ya Angel Cutie. Huyu anasema kwamba miguu ya fimbo wanakuaga warembo usoni, alafu miguu ya tembo usoni si warembo. Anasema Mungu akupi vyote ise. So huyu hapa anasema wala ambao unawakuta wenye miguu ya fimbo usoni waga ni warembo, lakini wenye miguu ya tembo usoni si warembo. Huyu akaja akasema kwamba una akili sana Suraya, nitakuzawadia miguu ya kuku mchemsho na pilipili kwa mbali. Huyu akaja akasema kwamba sitaki dhambi mie. Huyu anasema kwamba kwa nini unatuchamba? Huyu akaja akasema kwamba du, waambie hao. Huyu anasema msinitukane jamani. Huyu anasema kwamba huwezi pata amani ya moyo abadan kwa kuuza mwili na kutembea uchi. Adaika na dunia na mapambo yake, ila jua vyote utaviacha. Amari zako ndiyo mali adimu kwenye maisha yako ya milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba, Allah kuongoze. So huyu hapa ameweza kumchana Suraya kwa kuweza ku post hiyo video akiwa hivyo. Huyu anasema kwamba sio maneno yangu huyu huku mwingine. Okay, anasema kwamba Suraya kwako amekwambia anakufuata, kwamba kwako amekwambia anakufuata muda wote unajiona huko sokoni. Huyu akaja akasema Suraya nitieni malaika huku jamani, kuna tamko la mdada mwenzake mwenye mzigo.